Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC sasa inataka kupewa miezi 18 zaidi kuanzia siku watakapoteuliwa mwenyekiti na makamishna hadi watakapohitimisha kuangazia mipaka kinyume cha sheria ya kikatiba ya Machi mwaka ujao.
Mtazamaji, ni kwamba walikuwa wakiwasilisha maoni yao mbele ya kamati ya maridhiano ya kitaifa, ambapo wafanyikazi wa IEBC waliongozwa na afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan kuwasilisha ripoti hiyo, anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Karanja.
Do you agree?
Muungano wa mabunge ya kaunti CAF, muungano wa vyama vya wafanyikazi KOTU, IEBC, wabunge wanawake chini ya KEWOPA, kundi linaloangazia utekelezwaji wa thuluthi mbili, pamoja na tume ya jinsia na usawa ndizo zilizokuwa za kwanza kufika mbele ya kamati ya NADCO ilipoanza kusikiliza mawasilisho kutoka kwa washikadau.
Are you therefore saying it is impossible or it was not possible to manipulate those Form 34A at the point when you're storing them in the server? You're saying it's not possible?
No, and that is what we demonstrated at the Supreme Court. It was interrogated during the scrutiny, and if need be, the servers are still available. Direct ICT at
Ni katika mawasilisho hayo ambapo IEBC iliibua hoja kuwa pindi tu watakapoteuliwa makamishna wapya itahitajika miezi 18 zaidi ili kukamilisha shughuli ya kuangaziwa upya kwa mipaka ya maeneo bunge na wadi.
Yeah, but we need the 18 months so that we can sensitize the public. We need to sensitize them before the commissioners start going round. And the commissioners will be expected to go round, first round, come back, put down what we have discussed, then go back again for the stakeholders. Probably we have a separate commission to handle boundaries. Because remember, it is very motive. Yeah, we handle boundaries, then we go to elections, and probably we have annoyed a few our fellow Kenyan citizens.
The point is made.
Kulingana na katiba ya Kenya, kuangaziwa upya kwa mipaka kunafaa kufanyika kati ya kila miaka 8 na miaka 12. Hiyo ikimaanisha kuwa shughuli hii inapaswa kukamilika mwezi Machi mwaka ujao. Sasa IEBC ikivunja imani yoyote kuwa hili litafanyika. Ibrahim Karanja, NTV.